Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na basi kuna hii Mvita constituency, nilikuwa naona labda ni Machele na Lulu Hassan peke yake ndio watagombania kiti cha ubunge cha Mvita constituency, lakini kuna mwingine ambaye anaitwa Shalo. Naam, Shalo ambaye juzi alishtua watu, alimuita Obinna akaja akampa I think ilikuwa 500,000 za ile fight ya Mbalimbali na Alfayo, lakini Alfayo akajitoa. So sijui kama hiyo pesa bado itasimamia ile fight ya kina Mbavu the Destroyer na Majembe ama ndo ni vipi? Manake Alfayo alijitoa, labda Munaswar yule kijana mwingine Mombasa, labda wao watachukuliwa wawili Mbalimbali na Munaswar ndo akaweze kwenda Nairobi kwenda kufanya fight. Although watu wamesema ya kuwa fight hiyo ya watu wa Mombasa ikiweze kufanya Mombasa na ile ya Nairobi ikiweze kufanya upande za Nairobi, lakini Mvita constituency basi ni balaa, manake Machele ndio mbunge ambaye hivi sasa amekalia kiti, na kuna wale ambao bado wanampenda Machele na kuna wale ambao wanasema hazungumzi akiwa bunge, amenyamaza tu kimya, na wanasema ya kuwa basi wanamtaka Lulu Hassan, manake Lulu Hassan yako na miradi ambayo amezindua kama Lulu ya Jamii ambayo anasaidia jamii, anatoa zile baiskeli za watu wasiojiweza kutembea na mgonjwa disabled, na pia anatoa analeta maji, niliona kama kuna kisima alikuwa amechimba, na pia kuchukua na dada kuwapeleka kozi zile za kutengeneza keki nini nini, yeah, mambo mengi tu. Na pia Machele naye amejenga mashule, amejenga ile police station, amefanya mambo makubwa sana. Naam, na pia basi hivi sasa kuna huyo Shalo sasa ambaye anajiita Mvita One ambaye naye yuko strong, ako na pesa na pia kuna ushawishi ambao juzi alimleta huyo Obinna na akamleta Kasapuli. Watu walikuwa wanasema kwa nini alimleta Kasapuli kuja kama kumfungulia kampeni yake ambayo hataianza, na wakasema ya kuwa basi angechukua ma influencers Mombasa ni wengi sana, akaweze kumsupport na asichukue ma influencers kutoka nje, bali achukue vijana wa nyumbani ndio wakaweze kumsupport kama mtu wao wa nyumbani yani. Unaona, so kuna videos kadhaa hapo na kuwekea za Machele, Shalo ukaweze kumjua kwa wale ambao hawamjui Shalo, but alisimama wakati ule wa nyuma kaangushwa na inasemekana aliibiwa, manake alikuwa very strong jamaa. Anasemekana aliibiwa na Machele. Naam. Sasa hivi sasa basi ndio amerudi tena kwa mpigo na anataka kusimama tena, lakini sahihi basi kompe iko juu, manake kuna Lulu Hassan na kuna yeye Machele mwenyewe na pia kuna yeye na pia kuna mwingine alikuwa anataka kusimama, lakini sijajua kama bado uamuzi ni huo huo ama alidrop. So acha nikuwekee video kadhaa za Mvita constituency, halafu usisahau kusubscribe ndio uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu zingine.
Naitwa Lucy Kahindi mganga kutoka Pakistani, Mburukenge. Tuwashukuru kwa Mheshimiwa Machele venye alitutengenezea kabro. Tulikuwa watu wateseka kuhusu hii njia, tulikuwa hapa tuwezi kupita hivi, kulikuwa mtaro mkubwa sana kama hapo chini, lakini sasa akaleta watu wake tukatengenezewa hapa kabro, sasa hivi tupita vizuri. Akatuletea tena mataa ina operate vizuri, ikifika jioni pia waona vizuri. Mimi niko hapa nafanya kazi kule mpaka kule naona wateja wangu nikiwahudumia. Tuwashukuru sana kwa hii kabro. Mkifika huko nendeni mwambie Machele, Lucy amesema asante kwa hii kabro venye mlimtengenezea.
Mimi naitwa Grace Opeka, lakini jina majulikana Mvita mzima ni Nyakindu. Kazi wa Mvita Chuda. Hapa nimekaa karibu mwaka 20 Kenge, nilikuwa mama mtaa. Hii barabara kweli Machele amenisaidia, kwa maana hii kila siku nilikuwa naenda kwa Machele. Hapa ilikuwa ni simu, ilikuwa pitiki, watu nilikuwa nasunguka na kule. Hata mimi siku moja karibu kuchukuliwa na watu wa Illuminati pale. Kila siku naenda kwa Machele kuja tengenezea hii barabara. Kweli Machele alinisikiza, akakuja kutengenezea sisi barabara kabla. Tunashukuru tena Machele sana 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 kuja kufanyia, kwa maana yeye ananisikiza mimi.
Kulingana na ile hali yenye ilikuwa na saizi venye kuko, Kidogo kuna utofauti ambao tumeuona ambao umefanya Mheshimiwa Mohamed Machele kulingana na hii barabara yenye ameitengeneza. Muda kiasi tulivyokuwa mwanzo kidogo kulikuwa na shida, magari ilikuwa haiwezi fika, uchukuzi wote ule ulikuwa haiwezi fika mpaka hapa, na pia hii site ilikuwa ni mtaro, kulikuwa na dumping site, lakini saizi imepungua, hakuna hiyo dumping site, ni pasafi.
Mheshimiwa Rais, tutaomba kama watu wa Mombasa ama hapa Mvita, hii challenge tunapata blackout tuangaliwe, na chanzo ya hii blackout ni cable line ya power 132 kV ambayo Kenya Power nasikia wanataka kufanya baada ya kufuata uchunguzi kwa department ya Kenya Power, lakini kuna watu wamepeleka kotini kustop hii contract ya Kenya Power kuvuta line kutoka Kipevu kuja Mbaraki kujenga substation nyingine hapo. Mheshimiwa Rais, upande wa maji twakushukuru administration yako, tuko na challenge sahihi, lakini mwache inakuja by 2027 shida ya maji itakuwa tumetumalizia.
Majina naitwa Gabriel Ochieng, mimi ni fundi hapa Express na pia ndio chairman in charge of Express. Kwanza ningependa kumshukuru sana mama yetu Lulu Hassan kwa kutuletea Lulu Foundation ambayo imekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tangu Lulu Foundation iwe karibu na sisi, imetusaidia pakubwa kwa kutuletea machines ambazo zimerahisisha sana kazi zetu.
Nzuri. Sisi tunashukuru kwenye kitu mama ametuletea. Mimi nasema endo mwambie sisi hapa vijana mambo yetu tunataka overall na safety boot. Hapo atakuwa sisi ametuokolea sana. Hapo na hiyo mambo ya leseni pia angalie. Mimi ni dereva hapa lakini sina uwezo wa leseni. Umwambie mama tu angalie, sisi tumemshukuru kwa hiyo kidogo yenye ametuletea na bado tuko nayo.
Mimi nitachukua fursa hii kwa niaba ya Jua Kali mzima kama chairman kuwapa shukrani wale ambao wamefika. Wakati tulisikia mama amefika na vile tulimuitisha na amefika. Kitu ya kwanza tunashukuru Mama Lulu kwa kuwa ametufikishia vile tulirequest. Ni kwa kusema kweli, yeye ndio wa kwanza tumeona amefanya haya.
Huyu ndo wa kwanza, hajawahi fanyika.
Yeye ndio wa kwanza tumeona amefanya haya, na sisi tunampatia kongole na tunamwambia aendelee kufanya hivi hivi.
Kwa majina mimi naitwa Morris Okoth, mimi ni wa hapa Express hapa. Nashukuru mama kwa yale vitu ambavyo tuliomba na zilitufikia. Tunashukuru sana manake sasa hivi hata mapato imebadilika na pia shughuli za kazi zimekuwa rahisi. Manake sasa zile vitu zilikuwa zinatupatia changamoto tunaweza kufanya kazi inakuwa rahisi kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Richard Ochieng Adiado. Mimi ndio chairman ya Gate 1. Nilikuwa nashukuru sana vile Lulu aliniletea machine. Mwanzo ilikuwa sina machine, alikuwa anakodisha machine kwa 1,000 kwa siku. Na saa hii Lulu tangu Lulu anipatie machine, hajawahi kosa kupata pesa, hajawahi kosa kukosa kazi. Naomba sana Lulu aendelee kufanya hivyo. Safari naomba Lulu, wewe ukuje utembelee na watu sisi ongee na sisi hapa vile watu ulisaidia, na naomba tena usaidie watu na overall.
Sisi kama wakina mama tumesema asanteni sana kwa kutuletea overall, ingawa tunataka tuonane na mama ana kwa ana. Sasa mpeleke ripoti yetu, sisi wakina mama tunataka tuko na girls talk. Tunataka tumwambie vizuri sana vile tunataka na vile tutapanga mkakati yetu, vile tutafanya mimi na madam. Mwambie shukrani.
Assalamu alaikum. Mambo vipi hali?
Hapo hapo hapo.
Chawa Rais. Haya ni maeneo yangu. Sasa mzee wangu alikuwa na kibanda pale.
Oh, pale hivyo.
As a trader. Akapisha hii ilipokuwa yajengwa, we were here, then we went there, it got broken. He was a trader.
Oh, he's still alive, eh?
Yeah, no, he passed on.
Ah, sorry, pole.
He would have been proud where we are right now.
Man, he would be, yeah.
Alikuwa na kibanda, he was a trader, hawker.
Walikuwa hawker.
Pale. Yeah.
Na bado wewe pia ukakuwa tena hawker.
Na mimi nikakuwa, lakini raise.
Alafu tena uka raise, yeah.
Ala, assalamu alaikum brother. Mambo vipi hali brother? All well. Salama brother. Uendeleaje? All well. Mwambie mzee. Poa mzee.
Niko baba. Nashukuru sana.
Leo tupite umetari bwana. Mzee alikuwa na biashara hapa bwana. Kabla tuko pale.
Yuko? Rafiki huyu sana. Haya.
Sawa bro, haina shida.
Mambo kama wengine wanatengenezewa masoko, kwa nini wanashindwa kutengeneza soko hapa? Wanashindwa kweli? Kwa nini miradi iende kwingine na hapa Mvita pia mnahitaji muwe na sehemu ambayo kuna soko?
Kabisa.
Ni kweli ama si kweli jamani? Kwa hivyo hapa changamoto ni kubwa. Mimi nilisimama kama mbunge wa Mvita na nikaweza kuwatetea pakubwa, si ndio? Na huo mradi ambao tunafanya na President tumeweza kutetea na unakuja pande ile nyingine. Unanielewa? Kwa hivyo ule mradi ambao unaanza kule feri unafaa uje na hapa ili nyote muweze kusaidika. Tumekubaliana vijana na ndugu zangu mahasla. Na mimi kuna jambo moja ambalo nataka kusema. Watu wengi wanalalamika, oh, mama mboga hajaangaliwa, mwingine hajapatikana, si ndio? Lakini sisi ndio tupigania hii serikali na sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba ile ahadi imeweza kutimia. Sote tuliona ile kura yangu hapa kama mbunge wa Mvita tulivyodhulumiwa, ni kweli ama si kweli? Na mtu akiitwa mbunge inamaanisha lazima sauti yake isikike katika bunge la kimataifa, ni kweli ama si kweli? Leo hii mko na kiongozi hapa Mvita ambaye hajawahi kuongea pale bungeni, ni kweli ama si kweli? Siku gani aliweza kuwakilisha sauti ya mlalahoi hapa chini itafika siku gani? Sauti ya yule ambaye ameweza kubanika hapa chini kiuchumi itawezekana kusikanika pale ndani ya bunge la kimataifa? Tumekubaliana. Kwa hivyo ni lazima tuhakikishe kwamba sauti zetu zinasikika katika bunge la kimataifa, si ndio? Ndio hiyo unaitwa mbunge, utaitwa mbunge kwenda pale kunywa chai na maandazi. Unaitwa mbunge. Tunaona ndugu zetu kina Salasi walipopiga kelele mpaka maneno yale ya kule Mumias Sugar akaweza kusaidika. Lakini nyinyi mko na bandari, je, mmesaidika kinamna gani hapa Mvita? Hapa Mvita biashara zote ziko Mvita, ni kweli ama si kweli? Lazima katika eneo bunge zote za hapa pwani, Mvita ndio eneo bunge la muhimu, na hatuwezi kuendelea kuoperate bila kuwa na market katika area kama hii, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo lazima muwe na mtetezi wenu ambaye sauti yenu itaweza kusikika katika bunge la kimataifa. Tumekubaliana mpaka hapo? Wana Kasipul, hawa ndugu zangu wengi walinipigia kura katika ule wakati uliopita. Hawa ndugu zangu wengi waliweza kusoma na mimi, lakini sauti yao haijasikika katika ballot. Kwa hivyo nataka tuhakikishe kwamba vitengo vya usalama katika uchaguzi huu wote hawa sauti yao iweze kusikika, manake nina imani ya kwamba tunataka tutende ndio tuweze kuconvince, na kutenda kwetu ni kuhakikisha kwamba ile ajira pale juu kwa ndugu zetu.
Chawa hapa rais.
Kwa hivyo lazima bwana useme ile changamoto mnazopitia kama ndugu yangu hapa kwenye ground. Mimi niko na nyinyi hapa, lakini huyu hapa anapeleka ujumbe pale juu, si ndio? Kwa hivyo mpatie.
Kufikishia ripoti yetu kule juu kwa rais.
Kwa hivyo tuko pamoja.
Lazima tukae na watu wa nguvu kama Chawa.
Sawa sawa. Kwa hivyo tufungue mwadhini bwana. Bismillah.
Yaani kuna huyu Shalo huyu mwenye atakuwa MP wa Mvita, mwenye last time aliangushwa na Machele. Shalo ni mtu mwenye wependwa sana upande wa Mvita, lakini Shalo kuna kitu chenye amekosea off late, kitu hiki kimoja. Amemuita Kasipul kutoka Nairobi akampandisha private jet aje Mombasa aje amkampainie ili ashinde MP. Wacha nikwambie kitu kimoja Shalo, chance yako iliisha. Sawa, chance yako iliisha na iliisha pale 2022 ulivyokubali kura zako ziibiwe, Machele ya MP wa Mvita. Sasa hii mwenye anapita hapo Mvita ni Lulu Hassan. Acha tu nikwambie ule ukweli. Kwa sababu kitu cha kwanza umeonyesha kuwa uwezi influence vijana ama uwezi leta watu pamoja mpaka utafute usaidizi wa mtu. Na unatafuta usaidizi wa mtu wa Nairobi na wakati unataka MP wa Mvita. Hebu niambie hizo funds zenye umetumia kumkodishia mtu private jet na nani, ungekusanya tu vijana kama ni wa bodaboda ama nani, ukainvestia kitu, singekuwa political mileage upande wako? Kwa nini unaenda yani private jet anakuja Mombasa tu aje apige sheshe tu a influence kina nani? Sisi umeanguka na asubuhi yenyewe. Yani unaona, angalia Mvita, wewe mama anapita, Lulu Hassan anapita, kwa sababu strategy ya Lulu Hassan ni strategy yenye hata mnyonge mwenyewe anaweza kubali ya kuwa ana deal na unemployment mwanzo. Hajaingia, lakini kuna watu tayari impact yake wameifeel na bado hajaingia kwa kiti. That madam deserves that nani seat mazee, sio mtu mwingine. Huyo Machele kujitendekeza kwa governor huyo si mtu mwingine.
Mwenye anachukua hiyo kiti ni Lulu Hassan. Wewe hata umchukue nani? Wacha sasa kumchukua Kasipul. Kasipul tunajua tayari he does anything for money. Hata wacha Kasipul. Hata umlete nani tena hupiti hiyo kiti. Omar Shalo hapo umejiangusha.